Wewe nini?
Mkuu, mama mkuu amegeuka, ametikisika, alafu alikuwa ananikimbiza.
Hebu wewe ongea vitu vinavyoeleweka. Unasemaje?
Kweli tena mkuu, sikudanganyi. Anko Maiti, mkuu amegeuka, ametikisika, alafu alikuwa ananikimbiza.
Inawezekanaje wakati ameganda leo siku ya pili? Wewe si umesema mamangu anatembea? Mbona bado yuko vile vile? Naongea na wewe. Usisema mamangu kaganduka? Mbona yuko vile vile kama siku ile tu. Nani kampanga mamangu masinzi?
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala,
Mkuu, nahisi kama Dole kuna kitu alikuwa anataka kumfanyia mama yako, na ndio maana aliona kama anataka kumkimbiza.
mabala.
Yaani hapo itakuwa roho ya mama mkuu ilikuwa inatoka kwa ajili ya kujikinga ili isizuike.
Ni kweli kabisa unachokisema. Huyu ni mjinga. Yaani tumemwendekeza sana kupita kiasi. Hajui kutofautisha wakati wa shida na walaa. Yeye muda wote anajua wakati wa masiara tu. Hiki kikundi kageuza cha comedy. Kazi yake kucheka na kuchekesha kuanzia Januari mpaka Disemba. Wewe, nimekuwa mara nyingi nikivumilia upumbavu wako unaofanya. Ila kwa hili naona naenda kuvuka mipaka. Hebu kaniletee kiti.
Mkuu, vipi nikufuatie na maji ya kunywa mkuu wangu?
Punguza uchawa.
Naam, shehe wangu, nimekuja kushukuru, kutoa shukrani zangu za dhati kwa yale mawaidha uliokuwa unanipa kwa kile kipindi kigumu ambacho tulikuwa tunapitia mimi na dada yangu, kwa yale matukio makubwa mazito yale wachawi walikuwa wanatusumbua kwenye haya maisha yetu. Kiukweli shehe wangu, nilifuata vile vile ulikuwa unaniambia, mambo yote yalikuwa yamekaa sawa kabisa, na mpaka mimi mwenyewe nikafurahi dada yangu, maana alikuwa amekaa kwenye mstari kabisa. Lakini shehe wangu, kama unavyojua, shetani sio mtu wa kukata tamaa kabisa. Aliendelea kumfuatilia dada yangu na kumsumbua sana, ila kubwa zaidi ambayo alikuja kupandikiza kwenye familia yetu au kwa dada yangu, dada yangu amepata ujauzito. Ila sasa huo ujauzito ni kama ni ujauzito ambao haueleweki, yani ni wa tuseme ni wa kishetani shetani, kwa sababu kwa vitu anavyovifanya dada yangu mimi mwenyewe nashangaa. Juzi tu hapa ametoka kupima ule ujauzito, huwezi kuamini, ile mimba ni wiki 3 au mwezi tu, inaonekana kile kiumbe kilichokuwa tumboni kimekuwa tayari, hata leo anaweza akajifungua.
Ni kitu ambacho sio cha kawaida, sio cha kawaida kabisa kabisa. Nikasema ngoja nije shehe wangu, nije tena, nisichoke kuja kwako kuja kunipa tena ushauri, nifanyaje au tufanyaje kile kitu kiishe kabisa kabisa, yani kitokomee. Mimi nimefikiria nikaona kitu kikubwa cha kutokomeza lile tukio na lile tatizo. Nimeona nije hapa shehe wangu tushauriane, lakini katika ushauri nimeona kama dadangu kwa sasa anywe kombe. Naona kombe itakuwa inamweka katika mazingira mazuri na anaweza akakaa sawa kabisa, maana amekuwa ni mtu sasa hivi wa kulalalala tu, wa kukaa tu, yani hata ibada yenyewe inamshinda, anakosa kufanya ibada. Ni mtu mmoja wa kuwa na usingizi, mara tumbo limuume, akitaka kufanya kitu hiki kinamkataza, kinakuja kinamleta kwenye masuala ambayo haeleweki kabisa, mpaka mimi mwenyewe nakosa amani. Na ndio maana nikaja kwako shehe wangu, nikasema tuje tushauriane hicho kitu.
Nimemwangalia vizuri mama yako na kwa jinsi nilivyomuona sipaswi kuzungumzia hapa. Nafikiri tungeenda kuzungumzia pembeni kidogo.
Sawa.
Mkuu, naomba nishauri kidogo. Huyu binti ungempunguzia kidogo, kwa sababu uchawi umemuingia mpaka kwenye akili yake, na akiendelea kuwa hivi anaweza akawa kichaa.
Wewe fuata kilichokuleta. Mambo mengine hayakuhusu.
Sawa mkuu.
Habibi, niseme kwanza shay'ul muhimu, jambo la muhimu ni kuwapa pole sana kwa mitihani na maswahibu yaliyowakuta hayo. Poleni sana. Ibilisi au Azazir kwa jina jingine au Abasajida ambaye ni sheitani. Abasajida alikuwa akisujudu sana, ndio maana akaitwa Abasajida huyu Ibilisi. Kabla ya kumaasi ya kumkataa kumsujudia baba yetu Adam alayhi salam, akasema khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, mimi nimeumbwa na moto na huyu kaumbwa na udongo. Sasa la astatu an asjud, hawezi, mimi siwezi kusujudu, siwezi, hawezi kusujudu kwa ajili ya Adam. Kwa Ibilisi aliapa kwamba atahangaika na sisi, atatushughulikia wana Adam ila yaumi din, mpaka siku ya malipo, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kisimamo. Unaona bwana, na Mungu akatuambia sisi innahu lakum aduwwun mubin, hakika huyu ni adui yenu mkubwa. Na pia akatuambia wa ani'buduni, hakika mniabudu mimi. Mungu huyo anatuambia. Lakini mkumbuke siku ya mwisho, yani wanaadamu watakapoingizwa katika moto watasema Ibilisi ndio katusababisha sisi tuingie katika moto. Ibilisi atambia fala talumuni, wala msinilaumu mimi, walumu, na mzilaumu, anfusakum, nafsi zenu. Sasa niseme shay'un muhimu, jambo la muhimu sana ni kunywa kombe. Kombe ni muhimu kwa sababu lile limeandikwa majina 99 ya Mungu, ni muhimu. Lakini pia kingine jambo la muhimu sana ni kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Rabbul Izza Subhanahu wa Ta'ala. Na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu ni kivipi? Kufanya ibada. Na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahrul ibadat, ni mwezi wa ibada kama unavyojielezea wenyewe. Kwa hiyo utakapofanya ibada, hayo matatizo yote yatakuepuka. Na kushauri hivyo. Mimi huu ndio ushauri wangu, fanya ibada sana ndani ya huu mwezi wa Ramadhani. Wewe na dada mumulie sana Mungu ndani ya huu mwezi wa Ramadhani, mumshtakie sana Mungu ndani ya huu mwezi wa Ramadhani.
Hizo hasadi za mahasidi zitaondoka. Kama kuna sura moja inasema wa min sharri hasidin idha hasada, ninajilinda na shari za wachawi au mchawi, idha hasada, anaponichawia, pindi anaponichawia. Wa min sharri hasidin idha hasada, na ninajilinda na shari za mchawi au wachawi, idha hasada, anaponichawia, yani pindi anaponichawia, yani muda wote yeye akifanya mimi namchawia fulani, namchawia fulani, basi wewe unajilinda naye kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nakusikiliza.
Mkuu, nimekuwa nikifanya hii kazi kwa muda mrefu sana na nimesaidia watu wengi sana wenye matatizo kama ya mama yako, na nadhani hili ndo limenipa heshima ya mimi kusimama na wewe hapa. Lakini kwa hili la mamako, hapana mkuu, nimeshindwa.
Umeshindwa? Unamaanisha nini?
Tatizo ni kwamba hata nusu ya roho ya mamako ilikuwa imebaki haipo pale. Kilichobaki pale ni mwili wake tu umesimama.
Roho ya mama haipo. Imeenda wapi?
Shikamoo.
Wewe vipi? Mbona piga kelele mlango? Nagonga mlango wangu wa fujo nini?
Samahani baba, mimi niko hatarini, naomba unisaidie.
Saidia nini?
Siwezi kuongelea hapa, naomba tuongee.
Unamaanisha amekufa?
Sina uhakika kwenye hili, lakini sidhani kama amekufa, na nafikiri wewe ndio ungekuwa unajua kwa sababu una uwezo mkubwa kuliko hata mimi. Ila nilichowaza na kufikiria kwa haraka, huenda mama yako ameficha roho yake yeye mwenyewe, na hiyo kutokana na mwezi huu, maana mwezi huu ni hatari sana kwetu. Labda aliona akibaki nayo pale atadhurika. Ila nilikuwa na shauri jambo mkuu, tafuta suluhisho la haraka kuhusu jambo hili, kwa sababu roho kukaa mafichoni halafu ikiwa nusu kwa kipindi hiki ni hatari sana.
Da. Kichwa mpaka kinauma. Sasa sikia kijana wangu. Unaonaje nikutume kwa ule mzee? Uende ukaongea naye mpaka akupe roho ya mama aloiteka. Nakuaminia sana. Ukiona anaita za kuleta za kuleta, pambana naye mpaka uilete hilo. Au unasemaje?
Hapana mkuu, yule mzee namjua vizuri, na hakuna mchawi ambaye amewahi kushindana na Steven Mwandambo na akashinda. Utanisamehe kwa hilo mkuu.
Punguza pressure. Ongea taratibu, vitu vya pointi ni kuelewa. Unasemaje?
Samahani baba, mimi ni mdada wa kazi, nafanya kazi sio mbali na hapo. Bosi wangu anataka kuniua, ni mara nyingi alikuwa ananitaka, na mimi nilikuwa namkatalia kwa sababu ameoa na mke wake. Sasa mke wake amesafiri, leo amekuja hadi chumbani kwangu, ananilazimisha nifanye mapenzi, nimekataa.
Akafikia hatua kunishikia kisu. Sasa kwenye kurupushani ikabidi nitoke nikimbie. Ndio maana nimekuja kwako baba, naomba unisaidie.
Sikiliza. Hapa sio mahali pake pa kukimbilia. Kwa sababu mimi sio mjumbe wala kiongozi. Yaani kama cha kukusaidia, labda tuongozane twende serikali ya mtaa au kwenda dawati ya jinsia. Wale wanaweza akasikiza malalamiko yako.
Babangu, naomba usinipeleke huko. Ninachoomba unisaidie wewe kama wewe tu, kwa sababu huko nilishawahi kuendaga na inavyoonekana wako pamoja na bosi wangu, maana majibu alionijibu inaonekana wanafahamiana kabisa na huwa anawapa pesa. Kwa nilikuwa naomba unisaidie tu babangu, walau hata siku mbili tu, ili niwasiliane na ndugu zangu, alafu nitaondoka.
Unaitwa nani?
Naitwa Nisha.
Umesema nakaa siku mbili.
Ndiyo mzee, siku mbili tu.
Sawa, karibu.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.